Leo tumekuja na mambo mawili, lakini moja ndiyo kubwa zaidi lililotuleta hapa, ambalo ni kuingia makubaliano au kuingia udhamini na kampuni ya Emirate Aluminium Profile, ambao wao sasa watadhamini tuzo za mchezaji bora wa mashabiki wa mwezi katika klabu yetu. Tutakuwa na mchezaji bora wa mashabiki wa klabu ya Simba. Tuzo hii itatolewa na kampuni ya Emirates, na ndio maana imeitwa Emirates Simba Fans Player of the Month. Tutaingia hapa makubaliano rasmi na tutasign nao kandarasi hii, na kimsingi tuzo hizi zimelenga katika kuwapa nafasi washabiki wachague wenyewe mchezaji wao bora wa mwezi. Chiko hapa atakuja kuelezea utaratibu wa namna ya kura zitakavyopigwa, lakini tutazingatia statistics za kila mchezaji, performance yake, na atatolewa majina ya kutokana na hizo statistics, na tuzo hizo au kura hizo zitaanza kupigwa kwa mwezi huu wa tatu. Wenzetu wa Emirates katika udhamini wao watatoa tuzo yenyewe kwa maana trophy, lakini na kila mwezi mchezaji bora wa mashabiki atajipatia shilingi milioni 1. Lengo ni kuboost ari kwenye timu, upambanaji kwenye timu, nidhamu kwenye timu. Lakini tumesema hii isitolewe na uongozi. Tunayo mitandao ambayo iko juu sana katika Afrika hivi sasa. Ukiangalia tunaongoza kwenye YouTube, kwenye club za mpira Afrika Mashariki, lakini kwa ufuatiliaji tu kwenye Instagram kwa mwezi wa pili tulikuwa namba 1 duniani. Mwezi huu tulikuwa namba 1, namba 2 Afrika, nyuma ya Al Ahly. Huku Afrika Mashariki na ya Kati kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba iko kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu clubs nyingine ziko kwenye bonde la Ufa. Tafsiri yake tuko mbali mno, wenzetu wako chini sana. Kwa hiyo utaona tunazo platforms kubwa ambazo zinaweza zikawapa fursa washabiki wetu kuweza kupiga kura na kupata player of the month. Chiko ataitolea in details namna ambavyo washabiki wetu watapiga kura. Sisi kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi, sisi tuwashukuru sana wenzetu kwa kuweza kutambua mchango wa wachezaji wetu, lakini pia kuwatambua washabiki wetu. Naloahidi kwa niaba ya CEO tutazingatia matakwa yote ya mkataba tutakayosaini leo, na mimi nitasaini tu kwa niaba ya CEO ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusaini kwa niaba yake kwa sababu ya majukumu mengi ambayo kama mnavyofahamu tunayo hivi sasa, ukizingatia mashindano ambayo tunacheza.
Sisi tumeona fursa ya kufanya kazi na Simba kwa sababu ni timu ambayo inajulikana kubwa barani Afrika kwa sasa. Mwenendo wake kwenye mashindano yote kila mtu anajua. Kwa hiyo Emirates ili iweze kufikia malengo yake lazima iwe na partner ambaye ni sahihi. Huwezi kwenda, wanasema kuna msemo mmoja wanasema taja rafiki yako tutakupa tabia zako, yani watakutajia tabia zako. Sisi tumeona tunaweza tukaendana kitabia na Simba kwamba sisi tuna aim kwenda mbali sana na Simba, tunaona wako kwenye mlengo huo. Kwa hiyo kama Emirates tukaamua kukaa na Simba chini tukazungumza, na leo rasmi tunaingia mkataba Na Simba ambao utakuwa ni mpaka mwisho wa msimu, lakini pia kuna kipengele kwamba tunaweza kuendelea na mkataba kwa msimu ujao na misimu mingine zaidi. Tutakuwa tunafanya hii tuzo kila mwezi kuanzia sasa, yani kuanzia mwezi wa pili mpaka mwisho wa msimu, na mchezaji kama alivyozungumza Haji kwamba atapata kiasi cha milioni 1, lakini pia atapata tuzo, na kwa wale ambao wataanzia mwezi wa tatu watakuwa wanapata pia hadi certificate. Kwa hiyo hii certificate inaweza ikamsaidia kwa siku zijazo mchezaji anapokuja kwenye kununua bidhaa zetu, tunaweza tukamfanyia discount kubwa kuliko hata wewe Haji mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri umeona fursa ya Emirate kufanya kazi na Simba Sports Club.